Safari yangu kunileta mpaka Sahare, ni lengo langu ni kufika kwenye kambi ya timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, lakini sikuja kwa ajili ya kuzungumza namna ambavyo maandalizi yao kuelekea mechi zao, la hasha. Kubwa nimemfuata Isa Bushehe maarufu kama Messi, mmoja kati ya kijana ambaye licha ya kipaji chake kikubwa cha kusakata kabumbu, ana taaluma kubwa ya kucheza na sauti, yani kuimba. Clip mbalimbali zimetembea katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Isa Bushehe akionyesha kipaji chake cha kuimba, tena akiimba nyimbo za mwanamuziki ambaye alishawahi kuchezea timu hii, Ali Kiba. Tupate kujua, je, alibahatisha tu ama kipaji hicho anacho na plani zake ni nini? Je, ana plani za yeye kuja kuimba hapo baadaye? Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Machupa TZA. Nilikwambia namfuata Isa Bushehe, wengi wanamfahamu kwa jina la Messi. Jina hili limekuja kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Umekuwa ndani ya mchezo wa soka kwa muda gani kwanza?
Kwenye ligi huu ni msimu wangu wa tatu. Tatu.
Kabla ya Coastal Union awali ulikuwa timu gani?
Nilikuwa Villa squad. Nilikuwa Villa ila ilikuwa haipo ligi kuu.
Clip zako zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya uwezo wako mkubwa unaojulikana wa kucheza mpira, lakini pia umekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Hili lina ukweli ndani yake?
Ya, lina ukweli. Lina ukweli, ya, lina ukweli ndani yake.
Harakati hizi za kuimba, labda lini uligundua kwamba mimi nina uwezo wa kuimba?
Ni naweza nikasema ni fani tu. Ni muda nilikuwa nayo, nilikuwa napenda tu sometimes kuimba nini. Si unajua tena madrasa nini, si unajua. Kwa hiyo yale mazingira tu yalinifanya niwe napenda sana kuimba. Hivyo yani.
Mpira ndio umekusababisha kuacha kuingia kwenye muziki, ama uliamua kwamba muziki iwe tu kama kipaji lakini mpira ndio naupenda?
Ya, kiukweli napenda sana mpira, ila mziki pia napenda, lakini kitu ambacho huwaga nakifikiriaga sana ni mpira ambacho kipo kichwani kwangu na nafikiriaga sana mpira. Ila mziki huwaga nafanya tu kama fun hivyo yani. Nikiwa na wenzangu hivi tunaimba nini fresh. Lakini mpira ndio kitu ambacho nakifikiria sana.
Ulishawahi kuwaza kufanya muziki na mpira kwa pamoja?
Hapana. Hapana. Hapana, kutokana na muda. Ujue huwezi kushika vitu viwili kwa sababu mpira unahitaji muda mrefu, utakao ufanye mazoezi, upumzike. Na mziki pia unahitaji utenge muda. Sasa mimi nipo camp, unaanzaje kutoka camp na kwenda kufanya mziki? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mziki unahitaji muda mwingi sana. Ndio maana huwaga mimi nafanya just for fun tu. Nikikaa na washikaji nini, tunabadilishana mawazo hivyo. Lakini sio kama eti mziki nauchukulia sana, hapana.
Ulishawahi kurekodi nyimbo hata moja?
Hapana, bado. Bado sikuwahi.
Ila una nyimbo umeziandika.
Zipo, zipo. Zipo.
Plani yako ni nini sasa? Huenda mbeleni huko ikafika wakati mkaamua urekodi?
Labda kwa huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi na focus tu kwenye kazi yangu mpira. Kwa hiyo baadaye huko mbeleni mambo yatakapokaa sawa huko, lakini kwa sasa hivi nipo katika
Moja ya mwanamuziki mkubwa wa Tanzania ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji mwenzako kwenye timu, Ali Kiba. Yeye alikuwa anacheza mpira lakini pia anaimba. Hii haijawahi kukutamanisha kwamba kumbe hata na mimi naweza kufanya kitu kama hichi?
ya natamani, nilitamani, lakini ndo hivyo, unajua yule ni brother yangu. Kwa hiyo sometimes kipindi yupo nilikuwa nashawishika vile anavyofanya, kwa sababu sometimes nakuja mazoezini pale, tukishamaliza mazoezi tunaenda camp, tunakaa, tuna enjoy, tunaimba hivi na hivi. Lakini sasa ukiangalia Ni yeye kwamba tayari yani yale maisha yamemkuta. Kwa hiyo kwamba mi kwa vile ndo naanza na mziki, kama nilivyokuambia unahitaji muda mrefu, yule alihaso, umeona, mpaka kaja kutoka. Kwa hiyo mimi sikutolea sana maanani kwenye mziki, ila mziki naupenda. Ila endapo baadaye mambo yatakapokuja kuwa fresh, nikishaona kila kitu kiko sawa, naweza nikaimba baadaye. Lakini
Watu wengi wanasema labda huenda ile nyimbo ya Ali Kiba ambayo umeimba na ndio clip ambayo inatembea mtandaoni, huenda umebahatisha tu. Hili nalo unalizungumzia?
Hapo siwezi, sijui, kila mtu na muono wake. Kila mtu na muono wake, kwa sababu hata ukiangalia Bongo Star Search kuna majaji wengi, sio? Kwa hiyo kila mtu na muono wake. Kwa hiyo anasema mimi nimebahatisha, sawa, ila kila mtu na muono wake.
Mimi nataka unipe nyimbo ambayo umeitunga wewe kwanza, alafu baadaye tutarudi kwenye kile kionjo ambacho ndio kimenisababisha mimi kuja hapa.
Nilidhani pesa ndo mwisho wa matatizo, kumbe no. Nilowatamani niliwapata, ninayempenda ndo kikwazo, anaumiza roho. Nilimpa masarali, nikajinadi jemedari, tena kigogo sirikali, ila kwangu hakujali. Nilimpa masarali, nikajinadi jemedari, tena kigogo sirikali, ila kwangu hakujali. Namuita chuma cha reli kwa msimamo, nilidhani tamnasa kimwali kwa kumpa vinono. Mie mvuvi machachari lotupa ndoano, nimeamini kupenda si mali na muunga mkono. Ona yeye nimemkosa yeye, ona yeye minampenda yeye. Mwisho.
Kuna muda ambao kwenye mambo ya mpira labda havijakaa vizuri, labda malipo, changamoto nyingi zikakufanya kwamba ikakujia tamaa ya kusema kama vipi mpira niache nikapambane kwenye fani hii ya kuimba. Kuna muda ilikuja wazo hilo?
Yeah, sometimes, lakini ujue changamoto zipo, kwa sababu hata hao ambao wapo kwenye tasnia hiyo ya mziki wanakutana changamoto kama hizo, wanashawishika na kwenda kufanya issue nyingine ya kuingizia hela. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni changamoto mojawapo ambazo zipo. Kwa hiyo sometimes mtu nafikiria, lakini sio kama eti mtu nakata tamaa, hapana. Ila tu ni changamoto mojawapo tu ambayo mtu nakutana nayo katika kazi unayoifanya basi.
Baada ya kupata nafasi ya kucheza na Ali Kiba, ilikuwa una muda mwingi sana kukaa naye na kupiga naye story. Vitu gani vikubwa sana ulikuwa unamshirikisha labda akusaidie kwa namna moja nyingine, na yeye alikuwa anakuambia nini?
Bwana Brother Ali ni mara nyingi tu tunapigaga story na kubadilishana mawazo. Kikubwa tu alikuwa ananiambia ni pambana. Umeona, kwa sababu kikubwa tu ananiambia pambana kwanza. Akaniambia hivi, mziki upo. Mziki hata mtu ukiwa mzee unaimba. Unaona, watu wakiupenda unakubalika. Ila tu kikubwa tu alikuwa ananipa hamasa kwamba pambana, kwa sababu mimi ananiambia wewe bado mdogo, muda unao, kwa hiyo pambana kwanza kwa sasa hivi kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo akaniambia pambana. Mara nyingi alikuwa ananipa sana morali ya kupambana. Lakini sio kwamba eti alishai kuniambia kwamba eti acha mpira njoo huku, hapana. Ila tu aliniambia bado muda unao, kwa hiyo focus kwanza na kitu ulichokuwa nacho mbele yako.
Inasemekana kuna kipindi alikupa nafasi ya angalau ukarekodi hata nyimbo kadhaa. Hii ikoje?
Hapana, ila tu nakumbuka aliniambia kwamba nisiwe na haraka. Nakumbuka aliniambia kitu kama hicho, aliniambia usiwe na haraka. Hivyo tu.
Mpira kuna ajali, unaweza ukapata injury ikakuweka kwa muda mrefu. Kwa mfano ukapata tatizo ambalo likakuweka nje ya mpira kwa muda mrefu, ukipata nafasi ya kuingia Kings Music, uko tayari?
Nipo tayari kwa sababu mimi natafuta pesa. Na pesa inatafutwa kwa njia nyingi. Kwa hiyo kama itapatikana nafasi mimi nitaenda. Sababu tunatafuta pesa bwana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Changamoto gani una
So King Music tu. Yaani nisiseme, unajua, yani sema ndio hivyo kwa vile imeshatokea, lakini kazi ni kazi. So Kings Music tu. Sehemu yoyote itakayo, mfano mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa mpito, sitocheza milele. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote itatokea, mimi nitaenda kufanya. Watu wanatafuta hela kwa njia tofauti. Kwa hiyo so huko tu, pengine kokote mimi nitaenda. Endapo nitakubaliana napo, yani nitakuwa tayari kwa kufanya hivyo.
kwa wachezaji ambao wako kambini hapa, tunaweza nikasema kwamba wewe ndio una taaluma na kipaji kikubwa cha muziki. Sometimes wachezaji wenzako hawatamani kwamba kila muda wewe uimbe tu uwe kama burudani na inakuwa kama kero kwako.
Hapana, haiwi kama kero kwangu. Mimi kwanza na enjoy sana. Unajua tunavyoishi kambini, heshima inakuwepo, lakini mara nyingi kunakuwa kuna utani sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia faraja kwamba, na sio kama wao wana, yani wao ndo mara nyingi wanambia bwana Issa njoo bwana. Hivyo kwa hiyo tunabadilishana mawazo nini hivyo. Yani hivyo, sio kama eti labda inakereka, hapana. Hivyo so kama nakereka.
Plani zako ni nini sasa hapo baadaye wewe kama Issa Bushie?
Plani zangu mimi kwa sasa na focus kwa kitu ambacho nakifanya. Sijui umenielewa. Na focus sana kwenye kitu ambacho nakifanya. Alafu mtu mwingine anaweza kama hivi, anaweza akakuona labda unaimba kama hivi, anaweza, kila mtu ana maoni yake, sijui umenielewa. Mwingine anaona mpira ushamshinda ule, si unajua? Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa sababu hivyo vitu mimi changamoto kwangu mimi ni kitu cha kawaida tu, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi na focus na kazi ninayoifanya. Haya mambo ya kuimba sijui nini, hii just for fun tu hivyo. Lakini kama nilivyosema, muda utakapopatikana mtu unafanya, kwa sababu watu wanaishi duniani wanatafuta pesa, si ndio, kufanya maendeleo. Na sio mziki tu, issue yoyote itakayotokea ambayo naona ina maslahi na mimi nitafanya. Kwa hiyo hii imenikuta mimi tu kwa vile ndio nishaonekana na anaimba, sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio hivyo, ila kwa sasa hivi na focus kwa kazi ambayo ninaoifanya.
Sawa, mimi nataka sasa nikupe mic hapo umalizie kipande ambacho kimekupa umaarufu sana mtandaoni, kipande cha Mapenzi na Run Dunia ambacho ni nyimbo ya Ali Kiba. Unipigie kile alafu niwe nimemaliza kwa siku ya leo.
Sawa bwana. Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa kina. Haya ulofanya leo, ikifika kesho tajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyekupa niliyaona.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Ayo TV kwa more information. Jina langu ni Machupa TZA.